Mungu anasema si vyema mwanaume awe peke yake. Na ni kweli mwanaume hakuumbwa kuwa peke yake. Eti jeshi la mtu mmoja, hata Mungu anajua. Upweke unaleta disorder. Lakini wakati unasubiri au ukiwa kwenye mchakato wa kutafuta mwenzi wa maisha, usitumie wanawake kama magazine za waiting room airport ukiwa unasubiri muda wa kupanda ndege. Usijiingize kwenye mahusiano na mtu eti unavutavuta tu muda wa kupata mtu sahihi. Ni mbaya sana. Unamtongoza dada wa watu na kumsumbua mpaka anajiaminisha kuwa unampenda, kumbe hayuko hata kwenye ndoto zako. Unataka tu mtu wa kukupotezea mawazo. Msichana anajenga imani kwako na kuanza kukuingiza kwenye mawazo ya hatima, yaani future yake. Anakubwagia moyo wake wote, kumbe wewe hata hisia huna. Inaumiza sana. Bora utumie hiyo nafasi kujikita kwenye michezo au gym au mchakato wa kibiashara au online courses ili uvute muda ukiwa unajiandaa kupata mtu sahihi wa maisha yako. Kwa nini umwambie mtu unampenda sana na uko tayari kufa kwa ajili yake, wakati unajua unamtamani tu na sio kweli kuwa unampenda? Kwa nini uumize hisia za mtu kwa makusudi? Kwa nini ujiingize kwenye maisha ya mtu na kumvurugia utaratibu wake na kumpotezea muda wake? Huenda usingekaba hiyo nafasi, angekuwa huru kupata mtu wake wa maisha. Lakini wewe umekaa kwenye maisha yake kama jiwe kwenye mlango wa kaburi la Lazaro. Mbele hasogei, nyuma harudi. Kila siku unamuumiza tu. Umekuwa kitunguu kwenye maisha ya mtu. Haishi kulia kwa sababu hisia zako haziko kwake. Hii ni tabia mbaya sana. Kama unasikiliza maneno haya na uko kwenye mahusiano na mtu ambaye unampotezea wakati tu, huna malengo naye, na kusihi umwache mara moja. Kumbuka, utapata watoto wa kike. Najua hautopenda mtu awe kwenye maisha ya mwanao akimpotezea muda tu. Haya mambo mnayofanya wanaume, hata Mungu hapendi. Watu wanafeli masomo, watu wanakunywa sumu, wengine wanafia vitandani mahospitalini wakitoa mimba mlizozikataa. Wengine wamepata magonjwa ya mioyo kwa sababu ya maumivu mnayotusababishia. Haya yana faida ya maisha. Unajiwekea tu laana na mikosi itakayokusakama maishani mwako. Na ni utoto na upumbavu kutumia wanaume wako uongo na ujanja ujanja kuchezea hisia za mtu. Amua kubadilika, huo sio ujanja. Na tukumbuke Mungu anaona pia. Mimi ni Maria Joseph na hii ni Love and Love Motivation. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment.